Toka chumbani kwangu.
Uzuri gani uliokuwa nao?
Kwa sababu huna hadhi.
Hivi kwa unapenda kutaka kuzalisha watu?
Dada, ni kweli Jeff alitaka kunibaka.
Kelele!
Wewe ni BEKITATU tu, usiokuwa na mwelekeo na dira ya maisha.
Kwanza ningekuwa sina hadhi, nisingethubutu kuja chumbani kwangu kutaka kunibaka.
Hivi wakitu wazuri unaweza kujitokeza? Ziki zako na njia zako zilifanya uje hapa kufanya kazi. Una hadhi ya kula na sisi mezani? Unakula chungwa kabla ya mimi niliyenunua kula? Unatakiwa kula jikoni. Piga magoti, lamba juisi ndio kutengenezea unywe.
Wewe BEKITATU. Haya, twende chumbani ukanipepee kwa sababu umeme umekatika, feni haiwezi kufanya kazi.
Huyu ni mtu sio punda.
Oh, mtu usiyekuwa na shukrani wala. Dada nisamehe, nguo zote ukizichoma utanimalizia. Ulivyounguza nguo yangu moto na pasi ulifikiri kwamba nitakupa ili uvae? Nilikueleza nini kuhusu kuongea na mlinzi? Nitakukomesha na upekepeke wako. Ukienda kinyume na makubaliano yangu na kupeleka polisi. Sawa.
Ana uwezo wa kukupeleka polisi na kukusingizia chochote anachotaka.
Kisha utauzia jela.
Bibi, hata kama atakuwa ananitukana na kunipiga,
itabidi uvumilie.
Hakuna kitu ninachokichukia kama mfanyakazi kumpiga na kunidisha au kunitukana. Eh? Kwa nini hujapiga basi nguo zangu eh? Toka za pumbavu wewe. Ninapokuuliza nataka unijibu.
Jeff atakuwa yule BEKITATU wetu ana msimamo wa hali ya juu.
Msimamo kwako Dogo Zege, sio kwangu.
Leo unavulia mshahara wa shilingi 1000.
Mamangu na ndugu zangu watapata tabu.
1000 nitafanyia nini kwa maisha ya sasa?
Afande, nano mpeleke panapostahili kupeleka. Huyu ni muuaji.
Amka.
Au tatizo utaisha lini?
Unanisukuma na kusukuma. Fanya unachoweza kama kweli. Wewe tatu.
Sikusaidii kwangu mkubwa wewe.
Lazima nikupeleke polisi. Umefanya nini dadangu? Eh?
Sio mipango ya Mungu, ni mpango wangu mwenyewe ambayo imetokana na binafsi wangu. Nisamehe. Leila na Jeff wanangu, naomba mnisamehe.
Tupeleke polisi. Lazima tukupeleke polisi.
Nisamehe.